Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye makala mengine ya dondoo za kombe la dunia. Mimi ni Harun Toya, kipenzi cha mama Malenga 003. Kwenye mitandao yangu ya kijamii utanipata kama Malenga 003. Nazungumzia Facebook, Twitter, Instagram, YouTube pia utanipata @Malenga003. Na leo hii tunaiangazia kambi ya timu ya taifa ya Marekani kwa maana ya USA. Marekani wale kwa maana ya USA. Na tukianza tu ni kwamba timu ya taifa ya Marekani iliweza kubuniwa mnamo mwaka 1913, mwaka 1913, na shirikisho la soka katika taifa hili la Marekani linafahamika kama United States Soccer Federation. Hili ndilo shirikisho la soka katika nchi hii ya Marekani. Na ule mwavuli ambao Marekani wanapatikana kwa maana ya Confederation inafahamika kama CONCACAF, yani Confederation of North Central na pia vile vile yani North Central America and Caribbean Association Football, ile CONCACAF, Confederation of the North Central America and Caribbean Association Football. Na ule mwavuli mdogo sub confederation ambayo Marekani wanapatikana inafahamika kama NAFU, yani North America Football Union. Manake wanapatikana Marekani ya kaskazini kule. Uwanja wa nyumbani wa timu ya taifa ya Marekani, hapa sitazungumzia sana maana hawana uwanja mahususi ambao wanachezea hawa Marekani, wana viwanja mbalimbali sana. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Marekani anafahamika kama Greg Berhalter. Ngoja, ngoja, anafahamika kama Greg Berhalter. Naam, na bila shaka mara ya pili naona nimelitamka vizuri, Greg Berhalter. Huyu ndio kocha mkuu wa timu ya taifa ya Marekani. Nahodha wa timu ya taifa ya Marekani anachezea katika klabu ya Chelsea kule nchini Uingereza, akwenda kwa jina Christian Pulisic. Huyu ndio nahodha, mwenyewe anamuita Captain America. Na yule mchezaji ambaye ameweza kushiriki mara nyingi, ameweza kucheza mechi nyingi zaidi katika timu ya taifa ya Marekani, anafahamika kama Cobi Jones. Ameweza kushiriki mechi 164. Mechi 164, bila shaka si mechi kidogo hizo. Na mfungaji bora yani all time top scorer ambaye Marekani wameweza mfungaji bora yule all time top scorer ni wawili. Kuna jamaa kwenda kwa jina Clint Dempsey na pia vile vile Landon Donovan. Hawa wote waliweza kutia kimiani jumla magoli 57 katika ule muda wote waliochezea timu ya taifa ya Marekani. Na katika mpangilio wa FIFA ranking ile, Marekani wanapatikana katika nafasi ya 14. Hii ndiyo ile nafasi ambayo imeorodheshwa na FIFA katika nafasi ya 14. Bila shaka nafasi nzuri kabisa hii katika mpangilio wa FIFA. Naam, mechi ya kwanza ya kimataifa Marekani waliweza kucheza dhidi ya taifa la Uswidi kwa maana ya Sweden ya kina namzungumzia Zlatan Ibrahimovic yule, na waliweza kuandikisha ushindi wa magoli 3-2 kwenye mechi hiyo iliyochezwa mnamo tarehe 20 Agosti mwaka 1916. Ushindi mkubwa zaidi Marekani kuwahi kuupata ni ushindi wa magoli 8-1, na ushindi huu ulikuwa dhidi ya taifa la Barbados mnamo tarehe 15 Juni mwaka 2008. Taifa la Barbados wakaweza kulipiga magoli 8-1. Na pia tusisahau kipigo kikubwa zaidi kuwahi kukipata, ambao hii ni mechi ambao Marekani walipoteza kwa magoli mengi zaidi katika historia yao, ilikuwa dhidi ya taifa la Norway. Norway, nikizungumzia Norway kwa hivi sasa, mshambulizi yule wa Manchester City namzungumzia Erling Haaland, anatokea katika taifa lile la Norway. Ilichezwa mnamo tarehe 6 Agosti mwaka 1948, na katika mechi hiyo Marekani waliweza kupokea kichapo cha magoli 11 bila jawabu. Yaani wale wachezaji wote walioanza katika kikosi cha kwanza, kila mmoja akagawiwa goli moja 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 mpaka wote wakatosheka, magoli 11 bila jawabu. Na kwenye mashindano ya kombe la dunia Marekani wameshiriki mara 11, mara 11, mara ya kwanza ikiwa mwaka wa elfu ngapi? 1930. Mwaka 1930, na matokeo bora kuwahi kuyapata ni kumaliza katika nafasi ya tatu. Huo ulikuwa mwaka wa 1930.
Mashindano hayo yalipoandaliwa kwenye taifa la Uruguay kule. Na pia vile vile mashindano mengine ambayo wamewahi kushiriki ni mashindano ya CONCACAF Gold Cup, ambapo Marekani wameshiriki mara 16 kwenye mashindano ya CONCACAF Gold Cup, mara ya kwanza ikiwa mwaka wa 1991. Na kwenye mashindano haya wameutoa ubingwa mara 7. Hapa naweza zungumzia maneno ya ubingwa sasa. Waliutoa ubingwa mara 7 mwaka 1991 wakautoa ubingwa, mwaka 2002 wakautoa ubingwa, 2005 wakautoa ubingwa, 2007, 2013, 2017, pia vile vile mwaka 2021 waliweza kutoa ubingwa wa mashindano haya ya CONCACAF Gold Cup. Kuna mashindano mengine ya Nations League Final, ambapo kwenye mashindano ya Nations League Final Marekani wameshiriki mara moja pekee. Nations League Finals wameshiriki mara moja pekee, na hiyo ilikuwa mwaka wa 2021. Na katika kushiriki huku waliweza kutoa ubingwa wa mashindano hayo, japo ilikuwa mara yao ya kwanza, lakini waliweza kujaribu wakafika fainali na kutoa ubingwa. Na kwenye fainali waliweza kucheza dhidi ya taifa la Mexico. Wengine watakwambia ni Mexico. Mexico wakaweza kutoa ubingwa hawa. Vile vile kuna mashindano ya CONCACAF Championship, mashindano ya CONCACAF Championship ambapo Marekani wameshiriki mara mbili, mara ya kwanza ikiwa mwaka 1985, na matokeo bora kwa kuyapata ni kumaliza kwenye nafasi ya pili kwenye makala ya mwaka wa 1989. Waliweza kumaliza katika nafasi ya pili. Na katika mashindano ya Copa America, michuano ya Copa America wameshiriki mara nne, mara ya kwanza ikiwa mwaka 1993, na matokeo bora kuwahi kuyapata ni kumaliza kwenye nafasi ya 4 kwenye makala ya mwaka 1995 na pia vile vile makala ya mwaka wa 2016. Kunayo mashindano mengine ya FIFA Confederations Cup ambayo kwenye kipute hiki cha FIFA Confederations Cup waliweza kucheza mara ngapi vile? Wameshiriki mara 4. Mara ya kwanza ikiwa mwaka 1992, na matokeo bora kuwahi kuyapata ni kumaliza katika nafasi ya pili. Katika nafasi ya pili. Na kama nilivyoweza kujuza, Marekani wako katika kundi moja na Wales, kwa maana the Dragons wale, kisha pia vile vile Uingereza kwa maana ya England na Islamic Republic of Iran katika makala haya ya mwaka huu wa 2022 ya kombe la dunia atakayoandaliwa nchini Qatar. Mechi ya kwanza ya makundi, Marekani hawa wataweza kuchuana dhidi ya taifa la Wales, wataweza kuchuana na Wales mnamo tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2022, na mechi itapigwa katika uwanja wa Ahmad bin Ali, uwanja wa Ahmad bin Ali kule nchini Qatar. Kisha siku nne baadaye, inaizungumzia tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu huu wa 2022, watashuka dimbani dhidi ya Uingereza kwa maana ya England wale the Three Lions, katika uwanja wa Al Bayt Stadium. Kisha watafunga udhia wa mechi za makundi tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka huu huu wa 2022 dhidi ya Islamic Republic of Iran katika uwanja wa Al Thumama Stadium. Kisha kutokea hapo, ikiwa watashinda mechi zao basi wataweza kufuzu katika duru nyingine. Ikiwa watapoteza, hivyo safari itakuwa inaishia pale pale. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa leo. Tupatane tena kwenye makala mengine ya dondoo za kombe la dunia. Mimi ni Harun Thoya, kipenzi cha mama Malenga 003. Zidi kunifuatilia kupitia mitandao yangu ya kijamii naizungumzia Facebook, Twitter na Instagram @Malenga003.